Sasa hivi tunakwenda kumkaribisha Sheikh Yasri Salim, katibu mkuu wa Hayati Ulama, ambaye ndio mwenyeji wetu aliyefanya juhudi na Hayati Ulama, Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund na Tanzania Islamic Center. Yeye ataongea kuhusu hili kongamano letu. Yeye ndio atamweleza Mheshimiwa Mufti mgeni rasmi kwa nini sisi tuko hapa leo, na ataongea kwa niaba ya taasisi tatu ambazo zimefanya juhudi ya kuwaweka hapa. Sio kazi rahisi walimu 1000 wa madrasa kuweza kukutana kama hivi. Hii ni kwa mara ya kwanza katika historia yetu. Kwa hiyo tutaomba Mheshimiwa Yasiri kama katibu mkuu aweze kumweleza Mufti katika hili. Lakini pia Ibn Hazm wametupatia kitabu hiki, kiongozi cha mwalimu wa madrasa. Vitabu vingi hapa Tanzania tunapata tafsiri kutoka sehemu mbalimbali. Hichi ndio kitabu kiongozi cha mwalimu wa madrasa Tanzania kilichoandikwa hapa Tanzania, na ndicho ambacho kitatumika duniani kwa sababu ndio kipya kwa mara ya kwanza, ambapo ninyi walimu wa Dar es Salaam kwa idadi yenu 1000, Ibn Hazm imefanya juhudi ya kuweza kumpatia kila mmoja nakala yake. Yule ambaye atakosa ataenda kununua pale dukani, ila hapa Ibn Hazm atatoa bure. Namuomba Sheikh Yasiri aguse kidogo mbele ya mgeni rasmi kuhusu hichi kitabu wakati anaelezea kongamano hili. Karibu.
Alhamdulillah, Hayatul Ulama Almuslimina fi Tanzania katika programu zake kina programu tatu ambazo inazisimamia, ambazo zipo katika mpango mkakati wake, ambazo itazisimamia katika kipindi cha miaka 10 inayokuja. Programu ya kwanza kabisa ni kuendeleza madrasa Tanzania kwa kutoa mafundisho ya aina mbalimbali, kozi za aina mbalimbali, kozi fupi na kozi za muda mrefu. Mfano mzuri, Hayatul Ulama inaendesha chuo cha walimu wa madrasa pale msikiti wa Mtoro, Madrasatu Muhammadia, kwa muda wa miaka 5 sasa, na imetoa walimu wengi tu, walimu wa madrasa ambao ni qualified au tunaweza tukasema ni certified, wamechukua kozi ya mwaka mmoja, na wengi wao wako mbele yetu pia alhamdulillah, ambao wametawanyika katika Dar es Salaam nzima hii. Lakini pia inaendesha kozi fupi fupi. Hivi sasa hivi tumemaliza kozi ya miezi 4 Mkuranga, ambapo takriban walimu 160 wamemaliza kozi ya miezi 4 Mkuranga, ambayo wamesoma masuala mbalimbali yakiwemo teaching methodology, mambo ya ujasiriamali, mambo ya biashara, kilimo na mengine na mengine mengi. Inshallah kwa hili karibuni tutakuwa na graduation huu mwezi unaokuja huu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mufti akihudhuria kule pia tutafurahi sana katika ile graduation ile ya Mkuranga ile. Lakini hizi ni katika program za Hayatul Ulama za kuendeleza walimu wa madrasa nchini, na tunaendelea na hali hii na programu hizi, na inshallah kongamano kama hili tutalifanya Tanga, Dodoma na mikoa mingine inshallah. Na programu nyingine pia ni kuwaendeleza viongozi wa misikiti. Mpaka sasa hivi tushaendesha kozi za miezi 6 takriban 5 ambazo zinafanyika Albaraka hapa Manzese. Ni kozi za miezi 6 ambayo viongozi wengi wa misikiti wameweza pia kupata elimu mbalimbali kuhusu management ya misikiti alhamdulillah. Na kozi nyingine ambayo tunatoa ni kozi ya malezi, kuwafunza walimu wetu, walimu wa madrasa na viongozi kuhusu tarbiyatul auladi fil islami, huququl auladi fil islami na masuala mengine ambayo yanayohusu kumhifadhi na kumlinda mtoto wa Kiislamu. Haya ni machache. Alhamdulillah, kongamano hili limeandaliwa na taasisi tatu, Hayatul Ulama ikiongozwa na Sheikh Abdullah Saleh Ndauga. Kuna mkutano mwingine unaendelea sehemu ambao ni muhimu sana, ameshindwa kuja hapa, na alhamdulillah tumemwakilisha mkurugenzi mkuu wa Hayatul Ulama yupo hapa Sheikh Ibrahim, na mimi katibu mkuu nipo, na viongozi wengine wa Hayatul Ulama pia wapo. Kongamano hili pia limeandaliwa pamoja na Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund ya Sheikh marhum Abud Maalim. Hii taasisi hii imeasisiwa na viongozi wakubwa wa Kiislamu hapa Tanzania, akiwemo Sheikh Abubakar Mwilima marhem, Sheikh Nuruddin Shadhili marhem ambaye mwanawe yupo hapo nyuma leo atazungumza na sisi katika mada ya kwanza kabisa, Dr. Kasim Hussein, Imeasisiwa pia na Sheikh Kasim bin Juma na mashekhe wengine ambao ni Sheikh Sharif Abdul Qadir Junaid. Na sasa hivi taasisi hii imetimiza miaka 40. Inshallah tuko pia katika kuandaa miaka 40 ya Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund. Imetokea tu kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, mimi ni katika wadhamini wa Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund. Lakini kongamano letu hili pia tumeweza kulifanikisha hili kwa ushirikiano mkubwa karibu kabisa na uongozi wa TIC. Leo hapa tuna viongozi wote wa TIC akiwemo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa bodi ya wadhamini. Malengo ya kongamano hili, malengo yetu ni kuwawezesha walimu wa madrasa, kuleta umoja wa walimu wa madrasa nchini. Huu ni mwanzo tu, kwa sababu ni kongamano la kipekee ambalo limeweza kuwakusanya takriban walimu wa madrasa 1500. Alhamdulillah, na data zao tunazo alhamdulillah, na mengi mazuri yatakuja kwa ajili ya walimu wa madrasa hawa. Kama alivyozungumza ndugu yangu Nchia, mtapata kitabu hichi, na pia leo mtapewa na vitabu vingine vingine vizuri tu, vingine vingi tu mtapewa insha Allah. Lakini lengo letu sawa, Hayatul Ulama na taasisi zingine hizi ni kuwaendeleza walimu wa madrasa kielimu na kifikra na kitaalamu, kupata sanaa mbalimbali au tasnia mbalimbali na elimu mbalimbali ambazo zitawezesha katika kusimamia madrasa zetu katika hali ya uzuri kabisa, kutoa mafunzo ya elimu ya madrasa katika hali ya uzuri kabisa. Haya ndio malengo yetu makuu. Malengo yetu makuu ni kwamba tuweze kumpata mwalimu ambaye ni muallim murabbi, mwalimu ambaye ni mlezi, mwalimu ambaye ni mwenye athari katika jamii, mwalimu ambaye atakayeleta mabadiliko kama walivyozungumza wazee wangu. Mzee wangu, mwalimu wangu Sheikh Hamis Mataka ni mwalimu wangu wa kwanza katika madrasa, amenifundisha madrasa mimi. Ananiambia, tulikuwa tunazungumza hapa, anasema kila kitu kinaanzia na mwalimu wa madrasa. Viongozi wote wa dini hawa tunawaona wanaanzia kwa mwalimu wa madrasa, kwamba mwalimu wa madrasa ana athari kubwa kabisa katika kuiendeleza jamii ya Kiislamu hapa Tanzania. Tukianza na mabadiliko makubwa ya walimu wa madrasa, basi tutaleta mabadiliko makubwa kwa jamii ya Kiislamu hapa Tanzania. Kwa haya machache nasema asalamu alaikum, na namkaribisha Mufti aje kuzungumza kwa sababu muda wake kweli ni mdogo. Karibu Mufti.
Ndugu zangu walimu wa madaris mbalimbali, maimamu, mashekhe, wageni waalikwa, vyombo vya habari, vyombo vya usalama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwafikisha kuweza kuhudhuria katika kongamano hili katika kipindi chake hiki cha ufunguzi wa mwaliko nilioletewa na ndugu zangu Hayatul Ulama Sheikh Abdallah Ndauga na Sheikh Yasir na wenzao, nihudhurie na mimi katika ufunguzi huu wa jambo kubwa kabisa tukufu kama hili, na ninawashukuru wao kutokana na kunialika kwao. Ambaye hawashukuru watu basi hawezi akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nawapongeza kwa kusimamisha kongamano hili kubwa na kualika walimu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwapa maelekezo. Nimeyapitia mawili matatu maelekezo mazuri yatakayokuwa katika kongamano hili. Hizi juhudi ni juhudi tukufu zinazofanywa na Hayatul Ulama, na kama alivyosema mwenyewe katibu pale, mambo ambayo Hayatul Ulama inayafanya ni mambo muhimu makubwa, yana haja ya kutiliwa nguvu, ya kupongezwa na kuwaayid ndugu zetu hawa kutokana na kazi kubwa hii wanaoifanya. Ni kazi ya kimungu, na juhudi kama hizi zitatuletea mafanikio makubwa huko mbele, kwa sababu jambo halijiloo lenyewe, jambo linakuja baada ya kufinyangwa na kutengenezwa na kupangwa na kuratibiwa. Aljiddu yudni kulla amrin shafi, aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq.
Anasema kujipinda, yani kujuhudi, inakurubisha kila jambo lililokuwa mbali, na kujipinda au kutoa juhudi watu katika mambo yao kunafungua kila mlango uliofungwa. Sasa Hayatul Ulama kazi wanaoifanya, mimi nina wajibu wa kuwapongeza na kuwashukuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, awape taufiki, waendelee kufanya mambo mazuri kama haya. Na katika semina zinazofanywa na mipango wanayoifanya mikubwa ni kufikia kuweka kiongozi cha mwalimu wa madrasa. Hakuna jambo kubwa zuri kama hili, kwa sababu umefikia wakati sasa tusende tu hivi hivi shadhar madhar. Hatuwezi kwenda shadhar madhar, lazima twende hali ya kuwa tutakuwa na mpango kamili, tuweze kulingana na wenzetu huko nje, na twende tukiwa tuna dira. Waislamu wa Tanzania, waalimu wa Tanzania, katika upande wa elimu, katika upande wa kuendesha mambo yetu ya Kiislamu, tuwe na dira kwamba tunaelekea wapi sasa. Tusiende tu kila mmoja na jambo lake, kila mmoja anaibuka anavyoona yeye. Lazima tuwe tuna taratibu maalumu ambazo zitatusaidia katika kuendesha jambo hili la kuusimamia Uislamu, na huko ndio kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. In tansurullaha yansurkum. Kwa hiyo sisi tunao fahari, hii ni fahari yetu, tunao fahari kubwa kwa kina Sheikh Yasir, kina Sheikh Abdullah Dauga na ulama wote katika Hayatul Ulama kwa kazi wanaoifanya. Mtu akifanya jambo zuri anatakiwa apongezwe na aombewe Mungu. Mimi naombea Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie waendelee na kazi kama hii. Na ni kazi ninajua tangu zamani kwamba wanafanya kazi kubwa. Niwapongeze na nyinyi wana kongamano kwa mahudhurio na kwa kujali na kwa kukereketwa na jambo lenu la Waislamu mpaka mkaona mhudhurie wala msirudi nyuma. Hili ni jambo lenu, haya mlioyafanya ndio haki yenu, na Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah Taala. Nichukue nafasi hii kugusia tu lile swala la Islamic Studies, ad-Dirasatul Islamiyya, ambalo sasa linakubalika kusomeshwa mashuleni. Tangu tukifanya juhudi na kuminyana na nini mpaka limeingia, pamoja na somo la lugha ya Kiarabu, al-lughatul arabiyya, nalo limeingizwa na limekuwa ni combination maalum. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kama nilivyompongeza katika baraza la Idi siku ile ya Al-Eid kwa kazi hii aliyoifanya. Ni jambo itakuwa nyinyi wote ni mashuhuda, muda mrefu tukitaka jambo hili lakini halikuwezekana. Miaka nenda miaka rudi haikuwezekana. Lakini katika kipindi chake Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu ad-Doktora, amekubali jambo hili limeingia na leo liko katika mtaala. Maana yake ni kwamba mtu akifanya mtihani kupitia combination hiyo anapata credit katika maksi zake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana na kumwombea Mungu mara kwa mara yeye na wasaidizi wake katika kazi kubwa hiyo walioifanya. Na kwa sasa sote tusimame tuhakikishe kwamba haya mambo tunasimamia vizuri na tusionekane tumepewa jambo alafu tumefeli. Lam ara min al-uyubi aiba kadaqsi al-qadirina ala tamam. Nyinyi walimu mtajua wenyewe tafsiri. Lam ara min al-uyubi aiban, ay lam ara aiban min al-uyub kadaqsi al-qadirina ala tamam. Maana mtu una uwezo wa kulifikia jambo ukalikamilisha, na watu wanakuona hivyo kwamba una uwezo wa jambo fulani unaweza ukalifanya likawa, alafu ikashindikana kulifanya. Hiyo ni moja katika aibu kubwa sana. Sasa sisi kama waalimu, sisi kama mashehe, sisi kama viongozi, tunao wajibu wa kusimamia mambo haya, kuhakikisha kwamba watu wetu wanaotufuata Tunakuwa nao na tunawaongoza vizuri na maelekezo mazuri kama haya. Nakupongeza Sheikh Yasir, nimekuona katika kitabu hiki pamoja na almarhum rahmatullahi alayh Abeid Hassan Sakara, na wewe ulikuwa humo ndani yake, maana kuna conjunction hapa, kuna kijiherufi cha kuunganisha na Yasir Salim, kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka ametoa kitabu kama hiki. Ni kitabu muhimu sana. Wewe unaona kama unanipa sasa hivi, uliwahi kunipa hivi? Ninacho nyumbani, nimekipitia chote. Ni kitabu muhimu, kitabu kizuri, na mimi nakitilia baraka kwamba kitabu hiki kitumike vizuri, na walimu mkisome vizuri na mkitumie vizuri. Mwisho niseme kwamba yapokeeni yatakayopita katika hili kongamano vizuri, na baada ya hapo mkafanyie kazi kwa uzuri. Kwa kuwa nina safari nyingine na nina mahala pengine, nilitaka na nishinde na nyinyi kutwa nzima mpaka kongamano litakapokwisha, lakini unapojua tena nafasi zetu hizi unakuwa na mambo mengi ambayo unakuwa unahitajika. Tujalie kwa haya Mwenyezi Mungu ajalie kwa yatoshe, na nimwombe Mwenyezi Mungu ajalie baraka katika kongamano hili, liende vizuri na limalizike vizuri, na tuyafanyie kazi yote ambayo kwamba itakuwa tunayapata katika kongamano hili. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya rahib al-masakin wa ya dhal quwwati al-matin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa barakallahu fikum.